Sasa hivi tuna maprofesa kama wanne hivi, na inaonyesha ya kuwa ni maendeleo ya chuo, inaonyesha kuna maendeleo. Lakini jambo lingine zuri ambalo tumefurahia katika mahafali ya mwaka huu, watu wametiwa moyo, sio wakufunzi tu, sio wahadhiri tu, lakini hata wanachuo wenyewe wamekumbushwa kwamba sasa maelekezo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba wanachuo wanaofanya shahada ya uzamili kwenda juu wanategemewa wanaposoma uzamili, lakini waweze pia kuandika majarida, na kwa hivyo wanapoandika inawasaidia wanapohitimu baadaye wanakuwa wameshapata huo uzoefu wa kuandika. Hayo ni maendeleo, maana tunategemea kuwa katika mahafali ya mwaka kesho articles ama majarida yatakayokuwa yameandikwa mengi zaidi, yatakuwa mada zitakuwa zimeandikwa nyingi zaidi kuliko ya mwaka huu, kulingana na moyo uliotolewa ama maelekezo yaliyotolewa. Huenda nitaje pia juu ya jinsi ambavyo chuo kimeboresha miundombinu. Miundombinu kwa mgeni yeyote ambaye huenda mwaka jana alifanikiwa kutembelea hapa ama kuhudhuria mahafali, atakuwa amegundua ya kwamba kuna tofauti. Kwa kweli kuna tofauti kubwa. Majengo karibu yote yamepakwa rangi na chuo kinaonekana kipya, na kwa hivyo wageni na hata wenyeji wanavutiwa wanapoona chuo kinakuja katika sura mpya inayowakilisha jina la chuo. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa yote hayo, na ni maombi yetu ya kwamba Mungu ataendelea kukiboresha chuo hiki zaidi na zaidi. Huenda nichukue nafasi kama mkuu wa chuo kualika wote watakaopata ujumbe huu tunaotoa sasa kwamba mahali sahihi pa kusoma ama kuchukua mafunzo ni Chuo Kikuu cha Arusha. Ni chuo kikuu kilichokaa katikati ya mlima Kilimanjaro na Meru, mahali palipotulia pazuri kwa mtu anayenuia kusoma, na hivyo karibuni katika Chuo Kikuu cha Arusha. Asante sana.